Hali ya usalama inazidi kuwa tete katika wadi ya Bulapesa, haswa eneo la miti ya makaa, yote ikizidi baada ya taa la mulika mwizi eneo hilo kuzima miezi kadhaa iliyopita. Kisa cha hivi karibuni cha utovu wa usalama ikiwa ni wizi wa nyaya za kusambaza intaneti.
Mimi ni Mama Milgo, Milgo, Milgo Lord, Mama Community. Leo kitu ninaongea ni juu ya ukora na waizi. Nimeongea sana lakini watu wananiona kama mimi ni mwenda wazimu. Mimi hapana mwenda wazimu. Leo wamefika kiwango ya kukata waya ya mtandao ya wifi ya hii. Waya iko hapa, nimerokota kutoka jana usiku, wamekatakata. Nafikiri waya ni hizi. Waya ni hii. Hii waya wanikatakata, mtandao hii inaenda mpaka huko juu, inatusaidia sisi yote Bula, kila mtu anajilipia kitu yake. Sisi tunaangalia internet, leo hakuna kuangalia kwa sababu ya uhasidi ya waizi wakora. Hapa Bulapesa sisi hali yetu ni mbaya, na nimeongea, tafadhali serikali waangalie hii maneno, OCPD waangalie hii maneno, County Commissioner ninaongea na yeye leo. Hasara ile iko hapa, wameanza kukata waya ya hii mtandao. Hii waya wanakatakata ati kwenda kuuza. Nikiamkia ninaona waya ndio nakatakata, walitoroka nikapata hii na ni ya mtandao. Mambo ni mbaya hapa Bulapesa, hali yetu si mzuri. Ulevi ni hiyo, chang'aa ni hiyo, shindano teke, sijui dawa inaitwa teke, hii dawa sijui watu wanameza, sijui shindano, sijui bangi, inajaa Bulapesa. Serikali kama wananisikia wakuje warudi, na waizi wakora wamekuja, na hii wakora wengine wako na marasta, wanavaa rasta, sijui wametoka, wengine si wa hapa, ni wa kukuja kutusumbua, na wengine wako hapa. Ningeomba kansala Waithaka, ni kansala wetu, waangalie hapa hali vile mbaya. Hali yetu ni mbaya sana, na serikali inatakikana, security ni mbaya, security ya hapa OCPD, kama unanisikia, mimi ni Mama Milgo, mama nyumba kumi clusters, nasikia tafadhali hali iangaliwe hapa Bulapesa.
Kwa majina naitwa Omari Ahmed Kasongo, mkazi wa Bulapesa, ambaye anawakilisha vijana Bulapesa. Hasa ya mambo ambayo imetukabili Bulapesa hii ni ukosefu wa usalama. Ukosefu wa usalama, wamama hawalali, vijana wamechukua kuwa uwizi ndio chombo chao cha kujitafutia maisha, na hayo yote inakuweko sababu asasi zote za usalama haishikani. Ingekuwa wanashikana asasi za usalama, Bulapesa itakuwa ni mahali pa salama. Imagine means of communication yote inakatwa, hasasa kama juzi mtandao ambao iko hapa karibu na Mama Milgo ilikatwa. Sasa unapata asasi za usalama wanatembea tu saa 1, saa 2, kupitia hapo hakuna chombo cha serikali ambayo inakadiria mambo na Bulapesa. Sasa tunaomba tu asasi za usalama wote washikane, Bulapesa iwe huru na salama.
Wana Bulapesa wakizidi kulalamikia hali mbaya ya barabara eneo hilo.
Imedorora sana, unapata hata kupeleka mgonjwa inakuwa ni shida, magari haezi pita. Sasa inakuwa vijana wanafanya nini? Wanakaa kwenye kichorochoro wakingoja watu wakipita kwa hizo mabarabara, wanashika watu ngeta ambayo inaitwa kibare. Basi tunaomba asasi za usalama yote mshikane barabara.
Hii barabara yetu, barabara kutoka Carwash, barabara ni mbaya. Hii yetu ya Marire, kukuja Marire, barabara ni mbaya. Hii ya Marire kuna daraja pale, hiyo daraja ilivamiwa, na nilimwambia kansala wetu, kansala Waithaka, nafikiri aliona, na wakati niliongea akafika pale, lakini hiyo ya Marire ilikuwa ni kitu kidogo Kurekebishwa, lakini hakuna kitu walirekebisha. Bado tunaimba tu, barabara ni mbaya. Mama akijifungua saa 7 ya usiku, mimi ni mama community, ninasimamia community. Nilichukua mama tukapita njia soko Mjinga. Ukifika soko Mjinga ni lami, hiyo soko ni lami. Ukipita hiyo soko ni lami na ni Nairobi. Hiyo barabara ndio na watu wanapita, na ikitosha hii ya Marire Car Wash, barabara kama ingekuwa mzuri, transport ingekuwa kidogo, ikatubidi tulipe transport mara mbili, na hali ya barabara ni mbaya.
Huku akiwataka wanasiasa na wananchi kusitisha siasa za mapema na pia kuepukana na ukabila.
Nawaambia wamama, mimi sifichagi kitu. Kuna wamama wengine wana use sisi ni tribe fulani, na ukienda kusema wewe ni tribe fulani, maisha yako utafaidika. Ni kweli uongo? Maisha yako utafaidika. Yangu ni hayo, na ninawasalamia wa Isiolo, tuwacheni ukabila, tuwacheni mambo yoyote, na watu wameanza siasa saa hii. Siasa si saa hii, tutaanza 2027. Is it? 2027 ipigwe firimbi, tuone yule hajafanya kazi, fulani hajafanya kazi, unaenda nyumbani. Huyu ametufanyia nini? Saa hiyo ndo tutaongea, lakini saa hii hakuna maneno tutafanya. Tunataka kazi, kazi iendelee, na ningependa serikali wote wale tuliwachagua mshikane, mkuwe kitu moja, mtuoneshe picha mzuri, mtuoneshe maendeleo. Yangu ni hayo, na ninawaombea Mungu, ninawaambia mshikane, mtufanyie kazi. Sisi tuliwaweka hapo kwa sababu ya kazi, hatujawaweka kwa sababu ya mdomo. Sisi tunataka kazi na tunataka maendeleo, tunataka barabara yetu nzuri, tunataka maji, tunataka shule, ile maendeleo yetu ile tunataka sisi, tunataka maendeleo. Ni kweli uongo? Sisi hatutaki siasa, sisi hatutaki matusi, sisi hatutaki maneno. Na ningeomba baba wa Isiolo, gavana wetu, wewe unafanya kazi na uendelee na kazi yako, ufanye kazi, na tunakuomba utushike sisi wote. Wewe ndio baba wa Isiolo, tushike pamoja na kazi iendelee. Women rep yetu ndio leo ninaongea juu yake, Mumina Bonaya. Mumina Bonaya, women rep yetu ni super woman yetu, ametuonesha mambo nyingi, ametuambia ma group tuchange pesa, ametuonesha vile tunaweka, ametufungua macho na ninajua atatuchangia sisi wamama wa Isiolo ya Bulapesa wale wamefikiwa, na atatufanyia kazi na ninamshukuru sana.
Na kwa wanasiasa wote, si wakati wa siasa sasa, sasa ni wakati wa maendeleo. Mwaka nenda mwaka rudi, wimbo ni ule ule, lakini wakati hii sisi kama vijana tutaangalia yale umefanya, yale umefanya utarudi, lakini yale haukufanya, maskini ole wako, hautarudi. Yangu ni hayo, na tushikamane na tuhubiri amani, amani Isiolo. Women Rep naye tunakupongeza pia, tunakupongeza kwa juhudi zako kubwa ya kuchangia maendeleo Isiolo pamoja na gavana.